Online utakuwa umetisha kinoma noma, au vipi? Utakuwa mjanja ambaye unafaa kuingia mjini sasa hivi. Unajua wajanja watu wanaingia mjini eh? Lazima uwe mjanja ndio uingie mjini. Bwana, leo tumetembelewa na msanii wa kizazi kipya. Huyu jamaa anafanya mziki, atatuambia anafanya mziki wa design gani na toka ameanza mziki wake mpaka sasa hivi amepiga hatua kiasi gani, au vipi bwana? Maana wasanii sasa hivi wamekuwa ni wengi sana, na hapa CB Online tumekuwa tukitembelewa na wasanii tofauti tofauti. Na leo tumetembelewa na mshikaji wetu kwa tupige naye story bwana, au vipi? Atatueleza vizuri. Unajua wasanii wajanja wajanja sana. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa fresh kabisa.
Fresh kabisa. Wanakuitaga nani mshikaji wangu?
Mimi wanapenda kuniita Drakula Boy, ambalo ndo jina nalolitumia na ninawachakaza ni katika kitaa, Drakula Boy.
Drakula Boy. Kwa nini Dracula?
Yani ilo Drakula Boy kutokana na vitu vyangu vya ajabu ninavyovifanya au staili zangu za tofauti, ndo maana nikaamua kujichagulia niitwe Drakula Boy kutokana ili jina lina uhatari wake, jinsi nilivyo mimi hatari na ili jina ndo hatari, ndo maana nikapachikwa nikaitwa Drakula Boy. Yani ni mtu ambaye hatari, anaogopeka. Yeah.
Okay. Oh. Bwana, jina Drakula Boy. Bwana, jina naogopesha hili mzee. Nini maana ya Drakula Boy?
Maana Drakula Boy, ili jina bwana lina maana kubwa. Maana yake Drakula Boy yani ni kama tuseme ni mtu fulani hatari, yani ambaye anaogopeka na vitu vyangu ninavyovifanya mimi vya hatari.
Nipe maana yake.
Kwa hiyo hili jina lina maana kubwa.
Kitu gani cha hatari ambacho ushakifanya sasa hivi mpaka unaogopeka? Ni jambo la hatari kwamba mtu akisema huyu jamaa huyu. Hapana.
Yaani vitu vyangu ninavyovifanya mimi ni tofauti.
Mimi nataka nitajie kimoja, sitaki vyote.
Moja.
Ambacho ushafanya. Kwamba hichi mshikaji da ise bwana huyu kweli Dracula.
Yeah. Vipo vitu vingi tu ambavyo ninavyovifanya mimi tofauti na watu wanavyovifanya katika mtaa au katika watu jamii inaonizunguka mimi. Kwa hiyo vitu vyangu ni vya hatari. Kwa hiyo nikizungumzia siwezi nikazungumzia kimoja.
Mimi nataka kimoja. Ujue siku zote hata katika maisha kuanzia utotoni mtu unavyokuwa, yaani makuzi yako ya utotoni mpaka unakuwa mtu mzima, sawa.
Yeah. Yeah. What's up?
Kuna matukio mengi ambayo unayafanya, lakini kuna moja ambalo linabakia kuwa kumbukumbu katika maisha yako. Yaani moja lipo. Yapo mengi unafanya, lakini kuna moja inakuwa kumbukumbu. Sasa unataka kuniambia kwenye hili jina la Dracula tangu limeanza jina la Dracula mpaka sasa hivi hamna jambo ambalo umefanya la kumbukumbu kwamba nilifanya kitu fulani hivi amazing mpaka watu wananiogopa?
Yes, hapo katika majambo nilolifanya ni hatari moja. Nakumbuka nishawahi kupandaga katika jukwaa. Katika ile jukwaa walipanda wasanii wengi ambao walikuwa wanaimba yani katika ile jukwaa. Lakini kitu cha hatari nilichopanda mimi, yani nilivyopanda katika jukwaa niliwachota watu wengi sana kupanda jukwani na shangwe nyingi sana yani katika jukwaa. Yani ni kitu fulani hatari na nilitia hasara yani. Yani katika hiyo show nilivyofanya, yani show yangu viti mpaka vilivunjwa kwa sababu ya ile show yangu mimi niloifanya. Show moja, yani hicho ni kilikuwa kitu hatari. Yani mpaka mwenye baa mwenyewe alioniita mimi anasema haikuwahi kutokea show ambayo uloifanya wewe ikatokea design kama hii. Yani nilifanya kitu cha hatari.
Fresh. Bwana Dracula, una ngoma ngapi mpaka sasa hivi?
Mimi na ngoma nyingi lakini nilizozifanya na mpaka leo zipo yani katika YouTube yangu channel ni ngoma tuseme kama 6 hivi. Lakini bado nyingine zipo ambazo bado sijaachia video, nasikilizia kwanza, manake unajua mziki, mimi nafanya mziki biashara, sifanyi mziki mashindano.
Una ngoma sita.
Nafanya mziki wangu ufike stage fulani, nahangaika kwa design.
Kwenye ngoma ambazo zipo YouTube.
Yeah.
Sawa, YouTube una ngoma sita umesema.
Yeah.
Video ni ngapi na audio ni ngapi?
Yani zote ni audio, nini video nilizozifanya mimi, sio audio.
Zote ni video.
Video ambazo nilizo upload katika YouTube yangu channel na unaweza ukasearch YouTube channel natumia Drakula Boy. Yeah, unaweza ukanipata.
Kizazi kabisa, kizazi kabisa. Bwana, ni Drakula Boy kama ulivyomsikia kwamba ana ngoma sita ziko YouTube, unaweza ukaingia sasa hivi ukaandika pale Drakula Boy, ukacheki hapo ngoma zake ndizo ni fulani hivi, usisahau tu kumsubscribe jamaa, naye pia unamsupport kizazi kabisa. Bwana Dracula, kwenye ngoma zako sita, ni ngoma gani kwako wewe ni kubwa unasema hii ngoma kwangu mimi ndo ngoma kubwa kuliko ni ngoma zote?
Yeah. Ngoma kubwa ambao inatetemesha yani mpaka sasa hivi katika mtaa, na nikipita watu wananiandafia na kuniogopa katika mtaa. Ujue kuna kuogopa na kuogopwa sana. Kwa hiyo hiyo ngoma inaogopwa sana. Yani katika mtaa hata nikipita hivi mtu anajua kwa huyu ni mtu ni hatari.
Na siwezi nikafata vitu vyake kutokana na brandi kubwa. Yani ni ngoma ambayo niloifanya kubwa ambayo inaogopeka. Zipo nyingi lakini ya hatari kuna ngoma moja inaitwa Tunaruka. Yani hiyo ngoma mpaka leo yani na mpaka kesho inazidi kutamba.
Niambie kwenye harakati zako za mziki, kipindi unaanza harakati za kurekodi rekodi, ni changamoto gani ambayo ulikutana nayo?
Yeah. Changamoto nilokutana nayo, nishawahi kukutana na changamoto nyingi sana, lakini changamoto nilizokutana nayo, unaweza ukarekodi ngoma lakini ukazungushwa, yani sometime unaweza ukazungushwa kwenye kuchukua ngoma yako. So unajua maproducer hawa sometime maproducer wengine tamaa, wanapenda hela nyingi. So unajua katika nini lazima nitumie pesa nyingi.
Sawa sawa sawa. Drakula, ukiachana na hiyo issue ya kwamba changamoto za kukutana nazo kwenye kurekodi ngoma, kwenye ngoma zako sita, kwenye hizo ngoma lazima utasema bwana, kwenye hizi ngoma kuna producer mmoja aligonga beat. Ni ngoma gani ambayo unasema producer huyu ndo aligonga beat kali kuliko ni maproducer wote?
Ngoma mimi na maproducer wengi naofanyia nao kazi, lakini kuna maproducer ambao katika ngoma moja yani nikiangalia ngoma naona kweli kapiga beat kazi. Yani kuna producer mmoja anaitwa Magu Kraski, naye anafanya mdundo mkali katika kuproduce ngoma, na kuna wengine wengi tu ambao wanaofanya vizuri. Kuna kina Chapa Sound nao wanafanya vizuri yani katika midundo yao mikali.
Sawa sawa.
Yeah.
Ukiachana na Drakula kama Drakula kwenye mziki, tuje mtaani. Drakula ni mtu wa design gani?
Yani katika mtaa Drakula ni mtu fulani ambayo sipendi sana mivimbo yani. Mivimbo labda unioneshe wewe na mimi ndo nikuvimbie. Yani ni mtu mmoja pisi, nacheka na kila mtu, naishi na kila mtu yani. Ni mtu mmoja yani peace and clear katika maisha yote yani naoishi. Lakini ukiniletea mivimbo na mimi naweza ngakuletea mivimbo kutokana mimi najiamini na kitu ninachokifanya na harakati zangu. Kwa hiyo wewe mtoto mdogo unaweza ukaniletea mimi mivimbo nikakudharau tu.
Sawa sawa. Drakula, ukiachana na mziki unapiga mishe gani nyingine?
Mishe napiga mishe, yani mishe zangu mimi ni mishe ndogo ndogo tu ambazo ninazozifanya. Nafanya biashara na maduka, duka langu la nguo nauza, nimemwajiri mtu na nina mishe nyingine tofauti tofauti, na bodaboda nimewapa watu ambao wazungushe jioni wanaleta pesa kama kawa.
Sawa sawa. Tukija kwenye production za video, ngoma zako zote sita zimegharimu video kiasi, yani zimegharimu pesa kiasi gani kwenye kushoot video?
Kwenye upande wa video. Upande wa video ngoma zangu mimi mpaka sasa hivi yani tuseme nimegharimu kama milioni 4 hivi au 5 yani katika video zangu zote nilizozifanya. Yani nimegharimu milioni 5 yani.
Imegharimu milioni 4. Hujaongeza sifuri hapo?
Sikuongeza sifuri na uhakika kabisa.
Una uhakika unachosema? Na kwenye audio kipindi na rekodi audio ngoma zote sita kiujumla, ukipiga ile calculate yako pale, ngoma zote sita imegharimu shilingi ngapi?
Audio. Katika ngoma zote sita yani kutokana na kipato changu kilikuwa sio kikubwa sana yani katika utafutaji wa pesa katikati, katika ngoma zangu nimemaliza kama milioni 3 kuzifanya. Na kuna ngoma nyingine ambayo nimeifanya juzi kati, hiyo nimegharimu kama milioni 1 hivi na laki 2 ambao bado sijaiachia, na nataka niachie video watu nao wanisapoti katika harakati yangu.
Hiyo ngoma ambayo imegharimu milioni 1,200,000, producer ni nani?
Hiyo ngoma producer anaitwa Chapa Sound ndo aloniintroduce hiyo.
Anapatikana vipi jamaa?
Huyo jamaa anapatikana maeneo fulani hivi ya Kigamboni ndo anapopatikana huyo producer.
Ah, okay. Bana, unaona wasanii wanavyowekeza, eh? Wasanii wana invest kinoma noma kwenye mziki. Jamaa kama unavyosikia magoma yake anagharimu pesa mingi kinoma. Una management?
Management nayo ambao management nayo inaonizunguka na inaonisimamia mimi, ipo management.
Ah, fresh. Jamaa kumbe ana management. Si unajua tena? Magoma yanagharimu mapesa mingi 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 mingi. Ila kizazi kabisa. Mimi ninavyojua kwamba wasanii wa Bongo Flava kuna sehemu moja hawa jamaa hawaepuki, yani hawaepukani na hili swala. Bwana, wasanii wa Bongo Flava bwana, mademu. Wasanii wa Bongo Flava malaya sana. Ni mwanangu na mademu wangapi mpaka sasa hivi?
Mademu, kuhusiana na mademu mimi ujue ni mtu fulani ambaye
Mademu nao wangapi?
ni mtu fulani ambaye
Mademu nao wangapi?
tuseme nipo single movie yani.
Single movie?
Yeah, single movie.
Movie. Sio single boy, single movie.
Yaani single movie maana yake kuna single boy na single movie. Mimi nipo single movie. Japokuwa mademu ni wapo wengi, lakini mimi sijajiwekeza sana kwenye masuala haya.
Kwa hiyo una dem?
Mademu nao, lakini ninao, yani nisiseme kama sina, yani ninao, lakini sio mtu fulani yani wa kukaa katika mademu.
Ah, mademu unao wangapi? Wangapi? Wanne, watano, sita.
Mademu mimi ninao kama 15.
Kizazi kabisa. Bwana, hiyo ndo sifa ya wasanii wa Bongo Flava kama ulikopo hujui. Yaani sifa yao mademu. Yaani wao jamaa wanaona kwamba wakishakuwa na majina kidogo, sifa ya kwanza sio kumiliki pesa. Sifa ya kwanza kumiliki mademu. Ndio jamaa jinsi walivyo. Au vipi? Kizazi kabisa. Basi hapa alipo sasa hivi mimi naona tu atutambulishie ngoma yake ambayo kuja kutambulisha sasa hivi inaitwaje na tunaipata vipi huko mitandaoni na nini hivyo. Atuachie saini zake hapa na sisi tuaje. Mambo yatakuwa fresh. Ila usisahau tu kusubscribe, kulike na comment. Ila hapo nyuma ya kamera unamcheki mwenyewe Chidi Breeze. Yeah, Chidi Breeze Breezino, huyu ndo cameraman na ndo editor na ndo producer wa kipindi hichi, yani kasimama sekta zote. Jamaa yeye yupo vizuri kabisa kabisa na ndo CEO wa Breeze Online, yani CB Online. Bwana, hebu tutambulishie ngoma yako mpya inaitwaje na unaweza tukaipata vipi huko mitandaoni?
Yes. Ngoma yangu mpya sasa hivi inaitwa Sina, ambayo nimeachia video hivi juzi kati, nimeachia video. Video ni kali sana yani, kizazi yani, wenyewe wauni wanasemaga wauni wa kitaa, kizazi sana yani. Ngoma nimeachia, watu wa subscribe channel yangu, wazidi kunisapoti katika harakati ninazozifanya na vitu vikubwa ambavyo ninavyovifanya. Yeah, wakiingia pale YouTube waandike Drakula Boy, wanaweza wakanipata na ngoma zangu na video zote wanaweza wakazipata pale. Mimi kikubwa ninachowaomba wananchi wanisapoti katika harakati zangu ninazozifanya, kutokana naekeza pesa nyingi sana. Nategemea ipo siku Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kunibless na nikafika stage ambayo naifikia na ndoto zangu zikatimia. Kwa hiyo wasubirie na video nyingine nayo ipo njiani, sasa hivi itaingia, ndo najibudget hapa na kujiweka sawa, inaitwa Sielewi. Wasubirie nayo waipokee vizuri ngoma yangu. Najiamini na ninaweza, ndo maana vitu ninavyovifanya wengi sana wanaandafia yani.
Kizazi kabisa. Sasa kwenye mitandao ya kijamii wanakupataje sana sana kama Facebook, Instagram na Twitter, wanakupataje kwa jina gani?
Wewe unaweza ukanisearch kwa jina la Drakula Boy, unaweza ukanipata Facebook, unaweza ukanipata Instagram, unaweza ukanipata Twitter, unaweza ukanipata YouTube channel, jina langu Drakula Boy, DRAK Drakula Boy.
Kizazi kabisa, kaua design hapo. Bwana niite J Mnyamwezi kwenye microphone nikiwa nafanya maajabu yangu yale yale ya kila siku, sijai kukosea kabisa. Kibanga 90 juu ya umeme, niite J Mnyamwezi KJ White. Bwana nyuma ya kamera hapa namcheki Chidi Breeze ambaye ndo anafanya maajabu yote, ndo director, ndo cameraman na yeye ndo kila kitu official, yani yeye ndo anamaliza mambo yote na yeye ndo CEO wa CB Online. Bwana usiache kusubscribe, kulike na comment kwa channel yetu ya CB. Ni DJ Mnyamwezi KJ White. Mpaka siku nyingine, mimi na sign out, bye bye. Bwana waage washikaji ya design fulani.
Au sio? Wana wote goodbye. Ila msiache tu kunisubscribe na kusearch channel yangu. Goodbye everything.
Blessing.